Ine ya coltan iliyokuwa ikifichwa kimagendo na mtega uchumi mmoja anayejulikana zaidi mjini Bukavu kwa jina ya Kotecha iliweza kukamatwa siku ya pili saa za usiku tarehe 23 mwezi wa Juni na kamisheni jimboni inayohusika na kufuatilia visa vya kimagendo kwa mawasiliano na wizara inayohusika na madini. Liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini alisifu uchunguzi huo uliotolea mwangaza kuhusu yale yanayofichwa na kupelekea uporaji wa mali ya serikali. Alijulisha ya kuwa wanaohusika na uporaji wa coltan hiyo watajibu kwa makosa yao kunako vyombo vya sheria. Pia aliomba kwa watega uchumi wengine wanaojificha na kupora madini ya nchi bila ruhusa kuacha tabia hiyo. Kwa wale wanaotumika katika sekta ya madini kujisalimisha katika ofisi zinazohusika na kuwaorozesha ili watumike katika hali iliyokuwa vema na watolewe vitambulisho halali.
Liwali alipatia kazi ya kujikaza kutracer minerai yote kwa gisi ma recettes ya province iweze kulipiwa na province iweze kufanya makazi. Kama ma recettes haiko, province haitafanya kazi. Ni pale tulipata habari kuna minerai iliingia kimagendo kwa Sogecom. Ni entité iko officiel, mais tulishangaa sababu gani minerai iliingia. Tukamfaire confiance. Na chunga siku ya kwanza sikuona trace ile minerai ma rapport ya ba agent yangu. Siku ya pili haikufika, siku ya tatu haikufika, nikatuma ba agent yangu kwenda kuangalia ku dépôt, bakukuta minerai. Na ni pale tuliwatuma tena siku nyingine lundi, na bwana akafunga madépôts na akatara kufungula. Tukaita commission, akafika pale Colonel Yogo, watu ya ANR na watu ya maservice yote ya Commission nationale lutte contre la fraude, bakafika bakafungula, balifanya inventaire ya macolis yote ya ilikuwa mdépôt officiel na tukupata kitu. Alors wakati banaenda, Sogecom akaanza kudéplacer à travers ba personnel yake indien, kudéplacer minerai yote kuituma fasi ingine yenyewe si hatujua. Na ni pale tulituma tena ile équipe kwenda kuangalia busiku, akawafungia mlango. Na hapo grâce ya intervention ya Redoc mlango ilifungulikana na wakaingia, wanakuta yote wanashimaliza kuficha minerai. Na wakati wanaficha sasa, sisi tulikuwa na objectif yetu ni kwenda kuona fasi minerai ilikuwa, na ni pale tuliomba msaada kwa procureur, na pale tukapata mandat de perquisition na watu wake, watu ya parquet na watu wetu wanaenda perquisitionner, wanakuta minerai inafichwa chini ya udongo mu citerne ya mai. Na ndio minerai tulileta yote iko hapo. Parquet na continue na kazi yake na endelea na kazi yake, na sisi tunaiweka pale mpaka siku parquet itatuambia kama wataishia wapi. Objectif yetu ni kusema ile minerai yote inakwenda kimagendo irudie munjia halali na iweze kufanya kazi yake na kulipa mataxes na macaisses ya l'État iweze kuongezeka na ipate pesa.